Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Justin Muturi na wengine tulitembea pale, na kweli pale kwetu watu wameamua kwamba huyu jamaa ni one. Sasa wakati waliondoka pale, wakaniambia sasa, wewe funga mizigo moja kwa moja uende mpaka Ukambani, usalimie ndugu yako mkubwa Kalonzo wa Musyoka, mufanye kazi pamoja na yeye, mkomboe Kenya. Sasa nataka kuwauliza kwanza, watu wa Masinga, mnataka nifanye kazi na Kalonzo? Mimi nifanye kazi na huyu Kalonzo Musyoka? Hebu nionyeshe hivi. Haya, pia waliniambia nikuje kugundua kama nyinyi pia muko hiyo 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 one term. Kwa hivyo nataka kuwauliza nyinyi, muko wapi nyinyi watu wa Masinga? Harambee! Nataka kuongea mambo mawili kwa sababu tuna safari ndefu. Nilikuwa waziri wa elimu na tulipanga mambo hapo, tuliamua huwezi kuiba mtihani. Sisi tukiamua tunataka kupanga mambo vile tunataka kupanga mambo, huwezi kutuibia kura. Kwa hivyo huyo muungwana na wenzake waelewe, Wakenya sasa wako ngangari. Ama nyinyi Masinga mmelala? Mtakubali kura yenu ibiwe? Hakuna. Wakati umefika wa kupanga mipango yake ya kuondoka na aondoke polepole. Jambo la pili, mimi niongee tu as a patriotic citizen wa nchi yetu ya Kenya. Ninashangaa sana na nataka kuambia wenzangu wale wako kwa serikali, nchi yetu inaelekea pabaya. Our country is sliding to chaos. Ukiona kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi kama Senator Osotsi akipigwa hadharani na wakora mchana kwa town, wewe mwananchi wa kawaida uko na usalama? The first duty ya serikali yoyote ni kutoa usalama kwa wananchi wake, viongozi na wananchi sawasawa. Tunaelekea mahali mbaya, na wiki ijayo sisi wote viongozi wa upinzani tumeamua tutakuwa na mkutano wa kipekee kuzungumzia haya maneno, kwa sababu imefika wakati lazima tuchukue majukumu yetu kama viongozi, tueleze ulimwengu kwamba serikali hii yetu inataka kuleta uhasama katika nchi yetu ya Kenya. Wanataka tuwe kama Haiti na wale wengine kwa sababu wameshindwa na kazi. Lakini hatuwezi kukubali. Tunawaambia kama wameshindwa na kazi, kwa sababu wameshindwa na kazi, waondoke polepole. Sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi. Wananchi, si mnajua tuko tayari kufanya hiyo kazi? Itatushinda? Nataka kusema hivi, sisi wote tuko hapa. We are ready to serve our country. Tuko tayari kutumikia nchi yetu ya Kenya. Waache kucheza na nchi yetu ya Kenya na usalama vile wanafanya. Eti watu wanaibiwa Nairobi City mchana, watu wanapigwa mchana. Sasa wameanza mambo ingine ya ukora ya kuvunja manyumba ya wafuasi wetu wale ambao wanatusaidia kwa kazi, wafuasi wa Kalonzo, wafuasi wengine waanze kuwatafuta kutisha watu. Hatuwezi kukubali maneno kama haya. Na ile ndugu yangu PS Omollo nimwambie hivi. Kulikuwa na PS moja wa Interior jamani, alikuwa anaitwa Hezekiah Oyugi, mfupi kama yeye. Siku hizi hayuko hapa. Barabara ni hiyo, watu wasicheze. Usifikiri eti kwa sababu uko na madaraka kazi yako ni kutafuta wahuni, kupiga watu wale ambao hamkubaliani nao. Kenya is a modern country. Tuweke usalama wa nchi yetu, tuheshimiane. Tunaheshimu serikali kwa sababu tunatii sheria, na wao pia waheshimu viongozi wa upinzani. Kalonzo akizungumza, anazungumza kama kiongozi wa chama cha Wiper na presidential candidate wa chama cha Wiper. Rigathi akizungumza, anazungumza kama kiongozi wa DCP na kiongozi anaheshimiwa na watu wa Kenya. Kwa hivyo na sisi wote, hii mambo ya kupiga watu eti kwa sababu wako na maono tofauti na wao, this is primitive, na hatuwezi kuendesha nchi namna hiyo. Na wajue hivi, hao wakora ambao mnalipa wakimaliza kusumbua watu watarudi kwa manyumba yenu nyinyi wenyewe na watawapiga hata nyinyi, because you cannot manage a country in that kind of manner. Watilie mkazo haya maneno, na ninasema hivi, I am saying this boldly and courageously.
Kwa sababu nimekuwa waziri wa usalama. Nchi inaanza na mchezo namna hii and then it degenerates, unaanza kuwa na shida kwa nchi. Uchaguzi unakuja, Wakenya wamepiga kura wakati mwingi, wako tayari kupiga kura na kila mahali tunaenda katika nchi ya Kenya. It is abundantly clear kwamba hawa wamepoteza umaarufu wao wa siasa, wamepoteza mapenzi kwa wananchi na wananchi wamechoka nao. Ama nyinyi hamjachoka nao? Mumechoka nao? Nionyeshe wale mmechoka na hawa. Hiyo timu ndio tuko. Nimalizie kwa kusema hivi. Nyinyi niwaulize hapa. Nyinyi SHA inafanya kazi hapa? Sisi wote Kalonzo na mimi tumekuwa mawaziri wa elimu. Ukifika wakati nchi kama hii yetu, eti watoto wanakosa kwenda shule kwa sababu pesa ya capitation haijaenda shule. Next month shule zitafunguliwa, watoto milioni 2 kutoka arid and semi-arid areas hawataenda shule. Kwa nini? Kwa sababu pesa ya school feeding 4.8 billion haiko. Alafu wakati huo Mheshimiwa Rais anapeleka viongozi wa wanawake State House, anawapea kila mtu shilingi 10,000. 12, 12,000 leaders, that's 120 million. Hiyo pesa ni ile ya watoto wetu. Hiyo pesa ni ile ya hospitali. Mnafikiri kweli tunataka nchi yetu iendelee kuporwa namna hii? Wananchi, tafadhali tusikize kama viongozi wenu. Tunafanya haya kwa sababu sisi kama nyinyi tunapenda nchi yetu na tunataka nchi yetu iendelee mbele. Tunataka kubadilisha nchi yetu. We are not playing games. Na huyu Kalonzo na wale viongozi wote tukae pamoja, sisi tuko tayari kutembea safari hii. Wangapi mtatuombea kwamba tukae pamoja na tuendeleze?
Well done.
Mungu na awabariki.
Thank you.
Asante.
Sasa nitamwalika rafiki mwingine alikuwa waziri kama Fred Matiang'i. Huyo alisimamia majeshi ya Kenya, alisimamia maji, mtoto kutoka Ingo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Masinga hoye! Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Hapa ndio Masinga. Hebu tusalimiane tena hewani. Kwanza nataka ni confirm, hapa ndio kuna ile Masinga Dam. Tuwashukuru sana watu wa Masinga, sababu hiyo ni damu ya kihistoria. Hiyo inatoka Masinga Dam. Hey, hii lazima tutakula lunch hapa. Mimi nilikuwa waziri wa maji, na Kenya hii katika damu zote tulizokuwa nazo, damu ya kihistoria kabisa ni hii ya Masinga. Tukiwa na Mheshimiwa Uhuru alinituma hapa tuanzishe damu ya Thwake, tukasema tujenge hapa Ukambani damu kubwa kama ya Masinga hapa, sababu Wakamba ni watu wa bidii. Wakamba wakiwa na maji, we can turn Ukambani into a bread basket of Kenya. Inawezekana, haiwezekani? Hiyo damu tulitengeza na Uhuru ikafika 80% tukitoka ofisini na huyu Matiang'i na mawaziri wenzangu. Tangu Kasongo aingie hajaongeza chochote pale Thwake, na hiyo ni damu itasaidia hadi watu wa Kitui, Makueni hadi Konza, kaunti zote tatu za Ukambani. Sasa nataka tuambie Bwana Kasongo, si ameshindwa na kazi? Kama ameshindwa aende asiende? Na ndio sababu Kenya nzima kutoka hapa Masinga hadi kule Musingu huko kwetu Western wameamua Ruto ni one. Hapo wameamuaje? Masinga hoye! Harambee! Hapa ni one term. Kuwa one term lazima tuwe na kadi ya kura. Mko kadi? Wangapi wako kadi hapa? Mko? Ay, ay, ay. Hilo ndio jambo limetuleta hapa na Kenya nzima iko hapa. Mumeona kutoka Kisii hadi Kitale. Mlimani, mkubwa wa mlima ako hapa Riggy G. Tuko na vijana kina Jicho Pevu kule Pwani. Kenya nzima iko na huyu Kalonzo Musyoka. Tumekuja hapa kuwauliza watu wa Masaku, watu wa Masinga, muko na Kalonzo Musyoka? Kama uko hapa na uko na Kalonzo Musyoka na unasimama na yeye kama gavana Wavinya Ndeti na timu yote maseneta wetu, hebu nione mikono, kura ya Kalonzo. Ay, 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 ay. Sasa sisi tunajua already huyu jamaa hesabu yake haingii. William Ruto knows he's going home On 10th of August 2027. Sasa kuna mambo matatu anajaribu kufanya. Ya kwanza, mlisikia Oscar Sudi akisema ati kura zake zisipotosha watafanya nini? Wataongeza. Ati kura zetu zikishinda za Kasongo ati watamuongezea hadi zitoshe. Na wanataka watumie IEBC. Tukiwa Masinga leo, twataka tuambie Chairman Ethekon ya kwamba usiwe chombo na commission yako to subvert the will of the people of the Republic of Kenya. Hawa wakiamua Ruto ni one term, lazima awe one. Usitumike kuweza kubadili uamuzi wa watu wa Kenya. JB amesema hapa kijana ameenda kuregister, anapata ashasajiliwa na yeye hajawahi sajiliwa. Kuna kijana mwingine amekuwa Nairobi, anaenda kuangalia kura yake iko Nairobi, anapata there's double registration. Kijana anaitwa Alisora ameandikishwa Nairobi, tena ameandikishwa mpiga kura Marsabit. Hiyo ni wizi, sio wizi? So we want to tell Bwana Ethekon, sisi tulikuwa na wewe, we demanded two things. Usafishe hiyo secretariat yako, utoe kina Marjan wakora wote. La pili, tulisema lazima utoe ile teknolojia ya Smartmatics, ndio sasa wako wanajaribu kutumia kuiba kura ya Wakenya. So in the next 2 weeks, sisi we are demanding for a meeting na commission ya IEBC. Tunataka tuwe na ile conference, multisectoral conference ya washikadau wote katika mambo ya uchaguzi, mambo ya teknolojia, mambo ya yale tumeona katika usajili makosa, tuweke mezani hadharani, tutatue ili nchi yetu isiwe katika shida. Kenya cannot afford another bungled election, Bwana Ethekon. Na ndio sababu tuko hapa siku ya leo. Ya pili, wanataka kutumia fujo, sababu wanajua timu yetu tuko wengi, tumewashinda kwa namba. Wameanza sasa kuangalia watu wa one term, kuwashambulia. Huyu jamaa Senator Osotsi amepigwa Kisumu asubuhi tukiona. Jana tumemwona na Mheshimiwa Kalonzo. Na tumesema haitoshi IG wa polisi kushika goons wanne. We want the sponsor, the financiers of goonism. Na yeye ni PS Raymond Omolo. He is the source of this violence. Ashikwe asishikwe jamani? Na sisi we demand resignation ya huyo PS na tukomeshe fujo. Let the will of the people of Kenya prevail. Tukisema Wiper mseme komboa Kenya. Sawa sawa? Mko tayari kukomboa Kenya? Wiper, DAP, DP, DCP, Jubilee, PLP. Mko tayari utembee pamoja tukomboe Kenya? Mko tayari? Hebu nione mikono mnaosema asante. Mungu awabariki.
Na sasa nitamwalika jamaa moja, yaani yeye ni spokesperson wa jamii. Aliangalia Ruto kwa macho akamsomea.